Habari za asubuhi mpenzi mfuatiliaji wa Kibenge TV, mimi ni Abdul Juma. Nikukaribishe kwa mara nyingine kufuatilia taarifa hizi za asubuhi ya leo. Tukiangazia huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, baada ya Kivu Kaskazini, muungano wa M23, RDF na AFC unaandaa mashambulizi huko Kivu Kusini. Vyanzo kadhaa vinaonya juu ya tishio la kushambulia pembe tofauti za jimbo la Kivu Kusini, ukiwemo mji wa Uvira na Fizi. Najua mnasomwa sana hata na mamlaka za nchi yetu. Napenda kusema tunazo taarifa ambazo jeshi la Rwanda lina mpango wa kushambulia mji wa Uvira na Fizi. Tayari kila kitu kiko katika harakati za kuanzisha mashambulizi hayo. Silaha zipo tayari, lakini zimefichwa mahali fulani. Wapiganaji waliingia wakiwa wamevaa kiraia kuunga mkono mambo ya baadhi ya makundi yenye silaha huko Kivu Kusini. Tayari walishauriana. Naomba yatambulike na yaangamizwe kabla ya hali mbaya, kwa mujibu wa vyanzo vyetu vya habari. Mnyarwanda huyo, jeshi litapanga msururu wa ghasia huko Kivu Kusini baada ya maadui hawa kusema kwamba sababu zile zile katika msingi wa vita huko Kivu Kaskazini zinaendelea Kivu Kusini kutoka wanakwenda kuingilia kati. Hili tahadharisha chanzo kisichojulikana. Mimi ni Abdul Juma na hii ni Kibenge TV. Endelea kutufuatilia kwa taarifa nyinginezo.
Découvrez le nouveau modèle d'incubateur de poulet proposé par la société Nitunda, qui peut accueillir jusqu'à 500 œufs. Cet incubateur fonctionne avec un panneau solaire, une batterie ou le courant électrique. Il est entièrement automatique et facile à utiliser. Grâce à sa rotation automatique, vous n'avez plus besoin de retourner vos œufs manuellement. De plus, il possède un système d'alerte automatique qui vous prévient de tout dysfonctionnement. Cet incubateur est disponible au prix exceptionnel de 811 $. Nous vous offrons la livraison gratuite à Uvira, à Bukavu et à Goma. L'incubateur dispose d'un convertisseur intégré. N'attendez plus, commandez dès maintenant.